Farida, umeua ndoto zangu, matamanio yangu yote ya maisha yangu yamekwisha kufa. Nitaiweka wapi sura yangu?
Robi, una tatizo gani la kusumbua? Mbona nakuona uko katika hali yako ya kawaida?
Amna, mimi nipo sawa.
Huwezi nidanganya, mimi nakujua vizuri, wewe uko sawa. Niambie kitu gani kinakusibu?
Pole, nipo tu sawa.
Wanificha sio?
Amna.
Wewe umenificha kwa mambo mengi, ila kama uko sawa si vizuri, sababu nilikuwa napita enda zangu kuangalia simu yangu kwa fundi. Kaona labda nikujulia hali, sababu naona uko sawa. Ila kama uko sawa vizuri, acha mimi ni wai zangu basi.
Pole,
Nini tena?
hebu kaa mwanzo.
Wewe tena wewe unasema uko sawa, sasa niketi. Yaani kuna tatizo gani labda?
Ndugu yangu, ni kuna jambo ambalo linanipatia mawazo.
Nataka kujua sasa jambo gani iliongea.
Sawa. Unajua wewe ni kama ndugu yangu saizi.
Haswa naelewa kabisa.
Wewe ni rafiki yangu kwa muda, tumetoana mbali. Na kwa sasa ninahisi nikikwambia jambo hili nitakuwa siambii mtu ambaye sio wa sawa, bali nitakuwa naambia mtu wa sawa.
Kuja uzee.
Paul,
Funguka, nini kinachokusumbua ili nijue?
nahisi kama wakati wangu wa kuishi hapa duniani umeisha.
Sasa wakati na wako kuishi duniani umeisha. Sasa hujanieleza tatizo nini, nijue nitakusaidia vipi, mtoto wako naweza kusaidia ama siwezi. Wewe funguka, wewe mwanao umefunguka.
Hivi ninavyoongea sasa, mwenzako nimeathirika.
Robi, umeathirika sio?
Sio jambo la kuchekesha Paul, inaniuma.
Nikwambie kitu kimoja. Mimi nilijua tokea kitambo. Nilijua tokea kitambo. Lakini ukaidi wako.
Paul, ilikuwa mara yangu ya kwanza Paul, ilikuwa mara yangu ya kwanza kukaa na yule mwanamke.
Acha ngoja nikwambie kitu kimoja. Yote sasa najua unaongelea Farida. Na hadi mwanzo nilipokufuata nikueleza kuna kitu gani baina yako wewe naye, ukaniambia nini, hakuna kitu kinachoendelea. Sijui labda ulichukulia na kunia wivu ama nini, ila mimi nitaka kukwambia ukweli. Ungekuwa ulifunguka ile wakati, mimi ningekwambia ukweli. Farida ndio mwathirika, na sidhani hakuna mtu ambaye asijua hilo hapa, ila wewe ukaidi wako na kujifanya kwamba wewe ndio kidume kwa mtaani. Sasa matokeo yako ndio hayo, na sioni kama kuna chochote ambacho naweza kusaidia zaidi sasa hivi, sababu yameshamwagika na hayazoleki. Hiyo ni hali ya kwa kukubaliana nayo. Sio kufanya hivyo, yani mimi sioni kama naweza kusaidia zaidi.
Sioni haja ya mimi kuishi hapa duniani,
Wasiza roho
ni bora tu nife Paul.
inaweza kusaidia. Ingekuwa ni jambo lingine mimi ningekushauri, lakini hilo tokea mwanzo nilikuwa nataka kukuelezea, lakini ulikaidi sababu kiburi na ujeuri wako. Ufanya hivyo, acha mimi nende zangu, ibaki hapo.
Siwezi kumlaumu.
Alichokisema ni cha kweli kabisa. Laiti ningalimsikiza, wala nisingalimficha, haingetokea hii.